Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fih hamda ash-shakirina li ni'amihi المثنين له القابلين عليه لا نحصي ثناء عليه هو كما أثنى على نفسه والصلاة والسلام الأتمان الأكملان المتلازمان على سيد الوجود محمد رحمة الله المهداة للعالمين الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط الله المستقيم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. وبعد، ndugu wapenzi watazamaji, baada ya kumshukuru Alhaq Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, tukiendelea na silsila ya darsa letu la tafsiri na tukiwa tunaendelea kufasiri juzu amma, katika darasa lililopita tulikuwa na suratu Shams, na biidhnillah katika darsa letu la leo tutakuwa na suratul Balad. Ndugu mpenzi mtazamaji, suratul Balad kwa kauli ya jamhurul ulama, bali wanakaribia kuwa asilimia 99 ya maulama wa tafsiri wanasema kuwa suratul Balad imeteremshwa katika mji wa Makka ama kabla ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kuhamia Madina, isipokuwa wachache sana ambao kwamba wamesema imeteremshwa Madina. Suratul Balad ina aya 20. Suratul Balad kwa mpangilio wa kuteremshwa sura za Qur'ani imeteremka nambari 35 kabla ya Surat Qaf. Suratul Balad imeteremka kabla ya Surat Qaf na baada ya Surat At-Tariq. Imeitwa katika misahafu na vitabu vya tafsiri Suratul Balad, lakini imekuja katika sahihi ya Imam al-Bukhari katika tarjama yake ameita Surat La Uqsimu, ambayo kwamba ndio maneno yaloanzwa nayo sura kama hii, Suratul Balad. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya Bismillahir Rahmanir Rahim ameanza kwa kutuambia la uqsimu bihadha albalad, na apa na huu mji. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama ilivyokuwa ada ya sura ambazo kwamba tumetangulia kuzifasiri, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameanza katika sura kama zile na viapo, na vile vile katika sura kama hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaanza na kiapo ama na viapo kadhaa. Kiapo cha kwanza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaapa kwa mji. Mji wenyewe ni mji gani? Maulama karibia wote wanasema albalad ambayo kwamba imekusudiwa katika aya kama hii ni Makka al-Mukarrama, zadaha Allahu tashrifan wa ta'dhima. Ni mji wa Makka, mji mtukufu wa Makka ndio ulokusudiwa katika aya kama hii kwa jina albalad ama mji. Isipokuwa mwanachuoni mmoja al-Imam al-Wasiti anasema albalad hapa imekusudiwa Madina, lakini wengi katika maulama wanasema mji uliokusudiwa hapa ni mji wa Makka. Na mji wa Makka una majina mingi, likiwemo moja ni hili balad, na limethubutu katika Qur'ani sehemu nyingine mbali na hapa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotoa hikaya ya maneno ya Sayyiduna Ibrahim alayhi salam, wa idh qala Ibrahimu rabbi ij'al hadha albalada amina. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, na pindi aliposema Ibrahim kumwomba Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, ya Rabbi, ujalie huu mji ni mji wa amani, akikusudia mji wa Makka baada ya kuwa ameenda pale pamoja na mke wake Hajar na mwanawe Ismail. Kwa hivyo mji wa Makka una majina mengi, likiwemo jina la Makka ambalo kwamba ndio maarufu zaidi, ikiwemo Balad ambalo kwamba limekuja hapa katika aya kama hii, lakini vile vile mji wa Makka unaitwa Bakka, inna awwala baitin wudi'a linnasi lalladhi bibakkata mubaraka, kama ilivyokuja katika aya nyingine. Lakini vile vile mji wa Makka unajulikana kama albaladul haram, na unajulikana kama albaladul amin, na unajulikana kama ummul qura, na majina yote haya yamethubutu katika Al-Qur'an al-Karim. Ummul Qura ni mama wa vijiji. Mji wa Makka upo katikati ya ulimwengu na ndio mama wa vijiji, na majina ya Makka ni mingi. Haya ni yale ambayo kwamba yamethubutu katika Al-Qur'an al-Karim, lakini ukitaka kujua majina ya Makka na mengi yanayofungamana na mji mtukufu wa Makka, rudi katika kitabu cha Al-Imam Al-Fakihi Akhbaru Makka, utapata maelezo mengi ambayo kwamba yanafungamana na mji mtukufu kama huu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaianza sura hii kwa kuapa na mji mtukufu kama huu. Na kwa nini asiape na mji kama huu? Na ni mji mtukufu, ndani yake kuna Al-Kaaba, ndo mji ambao kwamba ni wa kwanza kuabudiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani yake. Nyumba ya kwanza ya ibada imejengwa hapo, inna awwala baitin wudi'a linnasi lalladhi bibakkata mubaraka, kama alivyotuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio mji ambao kwamba kuna Kaaba ndani, kuna Safa na Marwa, kuna Al-Hajarul Aswad, bali ndio mji ambao kwamba amezaliwa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ndani yake na ametumilizwa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ndani yake. Kwa hivyo ni mji mtukufu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaapa nao. Na kwa kuwa tunazungumzia utukufu wa mji wa Makka, tutapenda kuashiria masala ya kufadhilisha kati ya Makka na Madina, kwa sababu wengi wanajiuliza, hivi Makka ni bora kuliko Madina ama na Madina ni bora kuliko Makka? Haya ni masala ambayo kwamba maulama wamekhtalifiana ndani yake. Naam, wengi wamesema Makka ni bora kuliko Madina, lakini kuna kwa madhehebu ya Imam Malik na kauli vile vile kwa Imam Ahmad wanasema mji wa Madina ni bora kuliko mji wa Makka. Kwa nini? Wanasema kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam alipokuwa anatolewa katika mji wa Makka, alimwelekea Mola wake Subhanahu wa Ta'ala akamwambia, innahum akhrajuni min ahabbil biladi ilayya, ya Rabbi, hawa wamenitoa katika mji ninaopenda zaidi mimi, fa askinni fi ahabbil biladi ilaika, basi ya Rabbi nieke ama niketishe ama nipeleke katika mji ambao kwamba unaupenda zaidi wewe, niishi katika mji kama huo. Kwa hivyo kitendo cha Mwenyezi Mungu kumpeleka Madina ni kuonesha kuwa ni ahabbul biladi ila Allah, ndio mji ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaupenda zaidi. Lakini vile vile wakataja hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama pindi alipoeleza kuwa Sayyiduna Ibrahim al-Khalil alimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aubariki mji wa Makka, aliuombea mji wa Makka Mtume sallallahu alayhi wasallama, kisha akasema, na mimi nimemuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie Madina iwe ni kama Makka, ama ipate kama vile ilivyopata Makka ama ilivyoombewa Makka na Sayyiduna Ibrahim na mfano wake, yani ipate mara mbili ya vile ilivyopata Makka. Bali kaja katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam akisema Allahumma, akimwomba Mola wake akisema Allahumma ij'al fil madinati dhi'fai mali Makka, au dhifai ma fi Makka min albaraka. Mtume sallallahu alaihi wasallam amuomba Mola wake, amwambia Rabbi, ijalie Madina iwe na dhifu mbili za kile ambacho kwamba kipo katika mji wa Makka kutokamana na baraka. Yani ile baraka ambayo kwamba ya Rabbi umeiweka katika mji wa Makka, basi ijalie Madina iwe na dhifu mbili. Hakusema iwe na mara mbili, angesema iwe na dhif ingekuwa ni mara mbili ya Makka, lakini dhifai ina maana ni mara tatu ya Makka. Madina ipate mara tatu ya Makka. Na ndio maana maulama wa madhehebu ya al-Imam Malik waliposema hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallama aliposema swala moja katika msikiti wa Makka ni kama swala 100,000, basi kwa kupitia hadithi kama hii kuwa Mtume ameomba Madina ipate mara tatu ya Makka, ina maana na swala moja katika msikiti wa Mtume Madina ni sawa na swala 300,000. Kiufupi, masala ni masala ya khilafu kati ya maulama, lakini miji yote miwili ni miji mitukufu na ni miji yenye fadhila. Na baadhi ya maulama walipoulizwa ni upi mji bora kati ya miji hii miwili, Madina na Makka, akasema ni macho mawili katika kichwa. Yani ni kama macho ambayo kwamba yote yana daraja moja, yote yapo katika kichwa na kichwa kinahitajia macho yote mawili ili kiwe katika hali ya ukamilifu. Lakini bado ni jibu halijatosheleza, kwa sababu litakuja swali, ni lipi jicho la kulia? Je, ni Makka ama ni Madina? Kwa hivyo Madina, naam, ni mji mtukufu. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliishi ndani yake na akachagua Mtume sallallahu alaihi wasallam kuzikwa ndani yake, na alikuwa aweza Rasulullah sallallahu alaihi wasallam baada ya kuifitahi Makka abakie katika mji wa Makka, lakini akarudi katika mji wa Madina na kuendeleza maisha yake kule na kusubiri kufariki katika mji wa Madina. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameanza sura kama hii na kiapo cha kuapa na mji kama huu, la uksimu bihadha albalad, na apa kwa mji kama huu. Wa anta hillun bihadha albalad, na wewe mtumi, anta anakusudiwa hapa ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hillun bihadha albalad, hil ina maana mbili kwa maulama, ima itakuwa ni ihlal makani ama itakuwa ni kitendo. Yani hil kwa maana ya kwanza ni kuwa upo katika huu mji, yani wa anta hillun bihadha albalad, na wewe upo katika mji kama huo, kuonesha kuwa kiapo cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuapa na Maka kinaambatana na uwepo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam ndani ya mji wa Maka. Naam, mji wa Maka ni mji mtukufu, lakini unapata utukufu zaidi anapokuwa Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam yuko ndani. Kwa hivyo anta hillun bihadha albalad, na ndio maana uwepo wake Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ulikuwa ni sababu ya wale washirikina wa Makka kutoteremshiwa adhabu. So Mwenyezi Mungu amesema wama kana Allahu liyuadhibahum wa anta fihim, hakuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye kuadhibu na wewe uko kati yao. Yani kuwepo mtumi kati yao ilikuwa ni sababu ya wao kuepushwa kutokamana na adhabu. Ilikuwa ni rahma, ama alikuwa ni rahma Rasulullah hata kwa mushrikin. Hii ni tafsiri ya kwanza ya maulama, wa anta hillun bihadha albalad. Kwa hivyo tunapata somo hapa kuwa kila ambacho kwamba kimefungamana na Rasulullah sallallahu alaihi wasallama kimepata utukufu, na hilo tumetangulia kuliashiria tulipokuwa tunazifasiri sura za mwanzo mwanzo ama za mwisho mwisho katika juzu amma katika kipindi cha Ramadhani, tukasema kila ambacho kwamba kilifungamana na Mtume sallallahu alaihi wasallama kilipata sharaf, kilipata daraja, na ndo maana mpaka viungo vya Mtume sallallahu alaihi wasallam vikatajwa katika Al-Qur'an Al-Karim. Kukatajwa mgongo, kukatajwa kifua, kukatajwa uso, kukatajwa sikio, kukatajwa ulimi, kukatajwa mkono. Viungo vya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam vilitajwa katika Al-Qur'an Al-Karim. Bali tulipofasiri wal asr Tukasema mpaka zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam Mwenyezi Mungu ameapa nazo katika Al-Qur'an Al-Karim. Na leo katika Surat Al-Balad tunaona mpaka mji ambao kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amezaliwa na ameishi ndani yake, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaapa nao, la uqsimu bihadha albalad wa anta hillun bihadha albalad. Kwa hivyo hillun ya kwanza maana yake ni kuwa wewe upo katika mji kama huo. Ama maana ya pili, wa anta hillun bihadha albalad, ni kutokamana na ihlal ambayo kwamba ni dhidi ya hurma, yani wewe umehalalishwa katika mji kama huu. Na kuhalalishwa ama kuhalalishwa katika mji wa Makka ni kwa mji wa Makka ni mji ambao kwamba ni haram. Mji wa Makka hufai kuwinda ndani yake, hufai mji wa Makka kumwaga damu ndani yake, kuua, hufai kufanya chochote, ni haram. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimhalalishia Mtume sallallahu alaihi wasallama sa'atan min nahar, kama ilivyokuja katika hadithi, saa moja katika mchana, wakati Mtume sallallahu alaihi wasallama alipokwenda kuifitahi Makka, akaweza kuivamia Makka, Mtume sallallahu alaihi wasallama akahalalishiwa saa moja tu katika mchana, lakini hakuna yeyote ambaye kwamba amehalalishiwa kabla yake. Ama hili nyingine ambayo kwamba imetajwa na maulama ni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawahutubia washirikina hapa na kuambia, nyinyi mnaotukuza mji wa Makka, nyinyi mnaojua ni mji ambao kwamba ni haram, haifai kupiga vita mtu ndani yake, haifai kuua mtu ndani yake, haifai kumuudhi mtu ndani yake. Hiyo ni itikadi yenu pamoja na ushirikina wenu. Lakini mbona hilo halifanyiwi kazi kwa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam? Kwa nini Mtume mnamuudhi? Kwa nini Mtume mnamsema kwa maneno mabaya mabaya? Kwa nini Mtume mpaka mnataka kumuua, mnapanga njama kwenda kumuua, mnatoka watu 40 mnataka kwenda kumuua Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ni ndani ya mji wa Makka ambao kwamba nyinyi mwaitakidi kuwa ni mji mtukufu, mji ambao kwamba haifai kufanywa jambo lolote la makosa ndani yake. Wa anta hillun bihadha albalad. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaurudia tena kutaja mji, ama akarudia tena kutaja mji ile ile balad aliyoitaja katika aya ya kwanza, ikarudia tena katika aya pili, la uqsimu bihadha albalad wa anta hillun bihadha albalad, kuonesha fadhila na utukufu wa mji kama huu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya tatu akaendelea kutuambia wa walidin wa ma walad. Hivi ni viapo vinaendelea. La uksimu bihadha albalad ni kiapo cha kwanza. Wa anta hillun bihadha albalad kiapo cha pili. Mwenyezi Mungu atuambia wa walidin kiapo cha tatu, wa ma walad kiapo cha nne. Ameianza sura kama hii, Suratul Balad, na viapo vinne Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa walidin, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaapa na mzazi. Wa ma walad, na yule aliyezaliwa. Sasa ni nani mzazi na nani aliyezaliwa ambao kwamba wamekusudiwa katika aya kama hii? Maulama wana tafsiri zaidi ya moja hapo. Kuna wale ambao kwamba wamesema wa walidin anakusudiwa Sayyiduna Adam alayhi salam, kwa sababu yeye ndio baba yetu sote sisi wanadamu. Ama wama walad, na kilichozaliwa, wanakusudiwa dhurriyat Adam, kizazi ambacho kwamba kimetokamana na Nabii Adam, ambao kwamba ni bani Adam, ama binadamu wote. Wa walidin wama walad. Na wakasema kwa sababu Sayyiduna Adam kuashiriwa hapa ni kuwa ana mafungamano na mji wa Makka. Sayyiduna Adam alayhi salam alipoteremshwa kutoka peponi, kama wanavyotaja wengi katika maulama, ni kuwa alishukia India, ambapo kwamba kwa sasa ni nchi inayojulikana kama Sri Lanka, na kuna jabali kule ambalo kwamba linajulikana kama jabali la Adam.
Na inasemekana hapo ndipo aliposhukia Sayyiduna Adam alayhi salam, na kuna athari ya miguu yake. Kisha wakaja wakapambana na Sayyidatuna Hawa, mama yetu Hawa, yeye aliteremkia Jadda, na ndio maana mji kama ule ukaitwa kwa jina hilo. Jadda ni bibi ama nyanya ama hababa, na yeye ndio bibi yetu Sayyidatuna Hawa alayha salam. Kwa hivyo Sayyiduna Adam aliteremkia Sri Lanka na Sayyidatuna Hawa aliteremkia Jidda. Wakaja wakapambana katika mji wa Makka, wakapata kujuana katika sehemu ama meidan ya Arafat, na ndipo kukaitwa Arafa pale, kwa sababu ndipo alipomjua na kumtambua Sayyiduna Adam, kumtambua mke wake Sayyidatuna Hawa. Hii ni kauli ya kwanza kwa mufasirina, kuwa mzazi na aliyezaliwa na kusudia Sayyiduna Adam na kizazi chake. Wengine katika mufasirina wakatuambia wa walidin, anakusudiwa mzazi yoyote, wa ma walad, na kila kilichozaliwa. Kwa hivyo kila mzazi na kila aliyezaliwa. Na wakasema inaingia kila kitu, sio binadamu peke yake, bali hata hayawani, kila ambacho kwamba kinazaa na kila ambacho kwamba kinazaliwa kimeingia katika aya kama hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameapa navyo. Wengine katika maulama wakatuambia wa walidin wa ma walad, walid hapa amekusudiwa Sayyiduna Ibrahim alayhi salam, wa ma walad amekusudiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa nini Sayyiduna Ibrahim? Kwa sababu Sayyiduna Ibrahim ndiye aliyeuanzisha mji wa Makka. Akienda Sayyiduna Ibrahim hakuna mimea, hakuna chochote katika mji wa Makka. Akamwacha Hajar na mtoto wake Ismail peke yao katika mji kama ule, kwa sababu ulikuwa ni mji ambao kwamba hauna maji, na sehemu ambayo kwamba hakuna maji ni vigumu ndani yake kuishi. Kwa hivyo Sayyiduna Ibrahim yeye ndio aliuvumbua mji wa Makka, kwa kuwa kumetajwa hadha albalad, mji wa Makka. Kwa hivyo wawalid aliyekusudiwa hapa maulama wakasema ni Sayyiduna Ibrahim, ama wama walad aliyezaa wakasema ni Sayyiduna Rasulullah Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambaye kwamba kizazi chake kinarudi mpaka kwa Sayyiduna Ibrahim, na yeye amezaliwa katika mji wa Makka. Wa walidin wa ma walad. Wengine katika maulama wakasema walid anaingia Sayyidina Ibrahim na Sayyidina Ismail, ama wama walad anaingia Adnan, moja katika mababu zake Mtume, na Qusay ibn Kilab pia moja katika mababu za Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Na hawa wametajwa kwa sababu wao walikuwa si washirikina, hawakumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bali walikuwa ni katika alhanifia, katika mila ya Sayyiduna Ibrahim alayhi salam. Na maneno ni mengi kwa maulama wa tafsiri katika kufasiri wa walidin wa ma walad. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaendelea kutuambia laqad khalaqna al-insana fi kabad, hakika tumemuumba mwanadamu katika tabu. Yani mwanadamu ameumbwa yupo katika tabu, yupo katika mashaka, yupo katika shida. Maulama hapa kwanza tukishika insan, laqad khalaqna al-insana, hakika tumemuumba mwanadamu. Maulama katika kueleza neno insan wana kauli zaidi ya moja. Kuna baadhi ya mufassirina ambao kwamba wamesema insan hapa anakusudiwa mwanadamu yoyote, kila ambaye kwamba anajulikana kama insan, basi yeye anaingia katika aya kama hii. Na insan ama mwanadamu ameitwa insan, baadhi ya maulama wasema minan nisyan, kutokamana na kusahau, kwa sababu mwanadamu anasahau sana. Wengine wakasema la, haitokamani na nisyan, bali inatokamana na uns, kwa sababu mwanadamu anapenda kukaa na wenzake, apate utulivu, awe na marafiki, awe na jamaa. Si kiumbe ambacho kwamba chapenda kuishi kivyake, ni kiumbe ambacho kwamba chapenda kuingiliana na wengine. Kwa hivyo lakad khalaqna al-insana fi kabad, wakasema insan hapa anayekusudiwa ni mwanadamu yoyote yule.
Wengine katika maulama wakasema insan hapa anakusudiwa mtu haswa. Wakasema aliyekusudiwa hapa ni bwana mmoja katika Makureshi akijulikana kama Abul Ashad Al-Jumahi. Wamemtaja maulama wa tafsiri katika vitabu vyao. Huyu bwana alikuwa ni mtu ambaye kwamba ana miguvu, ni mtu ambaye kwamba alikuwa ni shadid, alikuwa ni mshupavu, na ni mtu ambaye kwamba Mwenyezi Mungu alikuwa amempa nguvu sana. Na wanataja kisa chake maulama wa tafsiri, wanasema alikuwa akichukua ngozi ya mbuzi akiiweka chini, kisha akisimama juu yake akiwaambia watu, atakayeweza kuitoa hii ngozi chini ya miguu yangu nitampa atakacho. Anajimakini, ana nguvu. Maulama wasema wanaweza kushika ile ngozi watu 10 na wakashindwa kuitoa katika mguu wake, bali inaweza kukatika ngozi lakini wasitoe chini ya mguu wake, ile iliyoko chini ya mguu wake itabaki pale pale. Kwa hivyo baadhi ya mufassirini wamesema insan hapa amekusudiwa Abul Ashad Al-Jumahi. Wengine katika mufassirina wakasema bali aliyekusudiwa ni Abu Jahl. Wengine wakasema la, ni Al-Walid ibn al-Mughira. Wengine wakasema la, ni bwana mmoja anayejulikana kama Al-Harith ibn Amir ibn Naufal. Huyu bwana kwa sababu alidai akisema, mimi nimetumia pesa nyingi kumwangamiza huyu mtume ama huyu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa hivyo akwali ni nyingi kwa maulama wa tafsiri, lakini kama wanavyotuambia maulama daima, alibratu biumumi lafdhi la bikhususi sabab, mazingatio ni umumu lafdh, kukusanya kwa neno. Yani neno likiwa linakusanya binadamu wote ni bora kuliko kubakia katika sababu ambayo kwamba ni hasa inamhusisha mtu ama watu wawili ama watu kadhaa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia laqad khalaqna al-insana, hakika ni jambo ambalo kwamba halina shaka, ni taukid ameiweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa, laqad khalaqna al-insana fi kabad, hakika tumemuumba mwanadamu katika kabad. Yupo katika taabu, yupo katika mashaka, kutoka udogoni mwake mpaka ukubwa wake, kutoka anazaliwa anapata tabu, anatafuta kula, mara ashalia ataka kunyonya, mara akikatizwa maziwa ikifika katika fitam basi bado analia, analitaka kwa lazima, mpaka tafutiwe hila, kupakwa subili ama kitu chochote cha uchungu ndo alikatae ziwa la mamake. Baada ya hapo tena katika kumlea matatizo, kila kitu akitaka ukimkataza apata shida. Akifika katika kuoa ndo kabisa, bado kuna watoto, majukumu yaja, bado kuna mahitaji mbalimbali, na bado kuna na maisha ya barzakh, msubiri maswali makali huko, na bado kuna na huko mbele katika siku ya Kiyama. Ndo Al-Imam Ahmad ibn Hanbal alipoulizwa mtu wakati gani atakuwa na raha, atakuwa na utulivu, Al-Imam Ahmad akasema pale atakapokuwa ameshaipa mgongo jisri ya Jahannam, akishavuka katika sirat siku ya Kiyama, akishavuka bridge ya Jahannam ile, akawa ameipita bila ya kuanguka katika Jahannam, basi hapo ndo atakuwa na utulivu mwanadamu. Lakini maadamu yuko katika huu ulimwengu, yupo katika kabad. Lakad khalaqna al-insana fi kabad. Na ndio maana tukaambiwa dunia daru ibtila, dunia ni nyumba ya mitihani, na hakuna alopatwa na mitihani mikubwa katika hii dunia kama mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallama katika hadithi ya Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, ambayo kwamba imepokewa na Imam Abu Daud, anamuuliza, anaambia ayu nasi ashaddu balaa ya Rasulullah, ni watu gani ambao kwamba wamepatwa na mitihani zaidi na misukosuko? Mtume sallallahu alaihi wasallama akamwambia al-anbiya, ni manabii, thumma al-amthal fal-amthal, kisha wale wanaofuatia. Yani kila unapokuwa ni mchaji Mungu, kila unapokuwa upo karibu na Allah, basi mitihani ndio inakuwa ni mikubwa zaidi. Lakini idha ahabba Allahu qauman ibtalahum, kama ilivyokuja katika hadithi nyingine, Mtume atuambia Mwenyezi Mungu akiwapenda watu huwaonja akawapa mtihani. Kwa hivyo uwepo wetu katika huu ulimwengu ni uwepo wa mitihani, ni uwepo wa matatizo, Ni mambo ambayo kwamba tumeumbiwa sisi. Matatizo katika ulimwengu ni mambo ambayo kwamba tumeumbiwa sisi. La muhimu ni kujua namna gani tutaishi nayo, namna gani tutashukuru tukipata ya mazuri, na namna gani tutasubiri tukipatwa na mitihani. Laqad khalaqna al-insana fi kabad. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaendelea katika aya 5 akatwambia, ayahsabu allan yaqdira alayhi ahad, hivi anadhani huyu mwanadamu kwa hakuna yoyote atakayemuweza? Wale mushirikina waliokuwa Makka walikuwa itikadi yao wama yuhlikuna illa dahr, kama alivyoeleza Mwenyezi Mungu katika Al-Qur'an Al-Karim, haituangamizi sisi isipokuwa ulimwengu. Yani tukishafariki basi ndo tumeisha, tukishatua katika mchanga mambo yetu kuisha, hakuna kufufuliwa baada ya hapo. Ndio yule mmoja aja kwa mtumi na mifupa ya mnyama ambayo kwamba ishakuwa jivu. Katika surati Yasin Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameeleza mwisho mwisho, amwambia nani ambaye kwamba ataregesha hizi idham, mifupa, wa hiya ramim, na ishakuwa jivu, ishakuwa ishakuwa mchanga, hasa ishakuwa jivu laini. Nani ataregesha tena katika uhai wake, uwe ni mfupa ama uvishwe na nyama, urudi katika mnyama yule arudi katika uhai wake? Qul yuhyiha alladhi anshaha awwala marra, Mwenyezi Mungu amwambie yule ambaye kwamba aliumba mara ya kwanza, yeye ndo atakayeihuisha. Mara ya kwanza ni ngumu kuliko kuirudia. Kutengeza kitu mara ya kwanza si kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu kwake hakuna kigumu. Lakini kawaida kukitengeza kitu mara ya kwanza na kukivumbua huwa ni kazi kuliko kukirudia ama kufanya chengine. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ikiwa ameweza kumtengeza na kumuumba mara ya kwanza, hashindwi kumregesha tena katika ulimwengu. Kwa hivyo itikadi yao, na ndio itikadi ya wale maatheist, itikadi ya mulhiduna, kwa hakuna kufufuliwa wala hakuna baathi wala hakuna hisabu wala hakuna siku ya kiyama, na huyu kwenda peponi wala yule kwenda motoni. Wao itikadi yao ilikuwa ni hiyo. Ayahsabu an lan yakdira alayhi ahad, anadhani kuwa hakuna atakaye muweza, anadhani kuwa hatofufuliwa na kuja kuadhibiwa. Baadhi ya maulama wasema ayahsabu an lan yakdira alayhi ahad, yakdira hapa haitokamani na qudra, inatokamana na qadr, yani kama alivyotaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya nyingine. Qadr ina maana ya tadhiq, kudhikiwa katika riziki, yani kufanywa uchache katika riziki. Kwa hivyo baadhi ya maulama wanasema nadhani kuwa wao ni matajiri sana, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawezi kuwabana katika riziki akawapunguzia ule utajiri waliokuwa nao na mali waliokuwa nayo, kwa sababu yale mali ndio yanayofikisha katika kibri, yanayofikisha katika tughyani. Na kama tunavyoona katika aya inayofuatia wakisema yakulu ahlaktu mala lubada, wakisema Mwenyezi Mungu asema yakulu, anasema ahlaktu, nimeteketeza malan, mali lubada, mingi iliyokusanyika pamoja, nimeteketeza mimi mali mingi. Na hii ni hikaya ya yule Al-Harith ibn Amir ibn Nawfal akisema mimi nimetoa mali mingi sana, nimeteketeza katika kumtweza ama katika kumaliza huyu Muhammad. Yani anajisifu kwa shari ambayo kwamba anaifanya. Umefanya ovu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekustiri, bakia hivyo hivyo. Leo tatizo kubwa tunalolifanya, mtu anafanya ovu alafu anajitangaza. Jana kama alivyoeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, yabitu wakad satarahu rabbu, atalala Mwenyezi Mungu amemsitiri kwa yale maasi aliyoyafanya jana, lakini akiamka asubuhi anaifedhehesha nafsi yake. Jana nimekunywa kitu fulani, jana nimezini na fulani, jana nimemwibia mtu fulani. Kwa nini ufanye mujahara kwa madhambi? Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kullu ummati muafa, ummati wangu wote utasamehewa, illa almujahirin, isipokuwa wale ambao kwamba wanajihirisha, wanafanya wazi madhambi yao. Leo ni wangapi wanafanya mambo ya haramu kisha anajianika katika mitandao ya kijamii? Unapata Facebook, unapata Instagram, Unapata katika status kwenye WhatsApp mtu ameweka picha ya jambo la haramu amelifanya. Umesitiriwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bakia katika sitri yake. Mwenyezi Mungu anastiri, ama wanadamu wanafedhehesha. Usiende kumwambia mtu kosa ambalo kwamba umelifanya. Ama huyu anasema yakulu ahlaktu malan lubada, yale madhambi na makosa aliyofanya anakuja kutangaza, mimi nimeteketeza mali mingi sana, badala ya kuistiri nafsi yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aonesha kuwa yeye uwezo anao wa kumpokonya mali kama yale ambayo kwamba anayachezea na kuyafanyia israfu na kuyateketeza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama alivyompa anaweza kuyachukua kutoka kwake, na wala asidhani kuwa mali yake pengine yatamsaidia siku ya Kiyama. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika aya nyingine akizungumzia siku ya Kiyama, akisema ni siku ambayo kwamba la yanfa'u mal, haitofaa mali, haitomfaa mtu mali, wala banun, wala watoto. Nini kitakachotufaa? Asema Mwenyezi Mungu, illa man ata Allaha biqalbin salim, isipokuwa yule ambaye kwamba atamjilia Mwenyezi Mungu na moyo ambao kwamba ni salim. Kwa hivyo faman qudira alayhi rizquhu, katika aya hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametumia neno qudira kwa maana ya kuibana ile riziki, na ndio maana moja katika maana mbili ambazo kwamba wamezitaja maulama katika kufasiri aya kama hii. Ayahsabu an lan yaqdira alayhi ahad yaqulu ahlaktu malan lubada. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaendelea kusema ayahsabu an lam yarahu ahad, hivi anadhani, ayahsabu an lam yarahu ahad, hivi anadhani kuwa hakuna yoyote anayemuona? Anadhani atafanya anachotaka, afanye kila sampuli ya uovu, afanye kila sampuli ya uharibifu, kisha iwe hakuna yoyote anayemuona. Alhaqu Subhanahu wa Ta'ala anatuona popote tulipo, na kila ambacho kwamba unakifanya ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakutazama. Na ujue kuna malaika ambao kwamba wanaona, ikiwa ni kizuri wataandika thawabu, lakini ikiwa ni kibaya watakuandikia madhambi. Ayahsabu an lam yarahu ahad. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya inayofuatia akatuambia alam naj'al lahu ainain, hivi huyu mwanadamu sisi hatukumjalia macho mawili? Yani hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuashiria kuwa ikiwa mwanadamu ana macho mawili na macho kama yale yanaona, hivi anadhani yeye anaweza kuona tu, lakini hawezi kuonekana? Ikiwa wewe una ain, watu wana ayun, wa ainuka in abdat masawi'an fasunha wa qul ya ain linnasi ayunu. Al-Imam Shafi'i alikuwa akisema jicho lako likiwa litaka kuona mambo mabaya, akitaka kuona ubaya kwa watu, fasunha, lizuie, lifunge jicho lako. Wa qul ya ain, na uliambie ewe jicho, linnasi ayunu, watu wana macho. Ikiwa wewe ni moja ama ni mawili, kuna mamilioni ya macho kwa watu. Kwa hivyo ukiona na wewe utaonekana, ukitazama vya watu na wewe vako vitatazamwa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia alam naj'al lahu ainain, sisi hatukumjalia macho mawili. Na macho mawili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa kwa ajili ya kuweza kutambua na kujua. Sasa ikiwa mwanadamu anaweza kutambua kwa kupitia macho yake mawili, vipi yule aliyeyaumba hayo macho mawili anashindwa kutambua? Ayahsabu an lam yarahu ahad, anadhani kuwa hakuna anayemuona. Ikiwa sisi tumemuumba macho mawili anaona nayo, basi sisi tuliyemuumba mimbabi aula, ni bora zaidi kujua na kuona kile ambacho kwamba anachokifanya. Na macho, ndugu zangu wapenzi watazamaji, ni moja katika neema kubwa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama si haya macho, tusingekaa katika screen zetu saa hizi tukatazama darsa hii ya tafsiri. Kama si macho, tusingepata sharafu ya kutazama msahafu, ya kutazama Al-Kaaba. Kwa hivyo ni neema kubwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini kinachotakikana kutoka kwangu mimi na wewe ni kuihifadhi neema kama hii na kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema kama hii.
Na kuihifadhi neema kama hii na kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema kama hii na kuitumia katika njia sawa. Usiangalie vitu ambavyo kwamba Mwenyezi Mungu ameviharamisha. Usitazame waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa jicho la dharau. Usiangalie hii dunia kwa jicho la kuitukuza. Macho yako ya hifadhi, ndugu yangu, kwa sababu ndio yatakayokwenda kumtazama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Macho yako ya hifadhi kwa sababu ndio yatakayokwenda kumtazama Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa utayachafua hapa duniani, basi yatakosa neema ya kumtazama Mwenyezi Mungu na kumtazama Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alam naj'al lahu ainain. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kubainisha hilo akaendelea akasema walisanan wa shafatain, na hivi hatukumjalia pia ulimi na midomo miwili ama hizi lips. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anabainisha kuwa sisi tumemruzuku mwanadamu ulimi na midomo. Na maulama hapa wasema zimetajwa zote mbili kwa sababu haiwezi kufanya kazi moja bila nyingine. Huwezi kutamka ikiwa huna ulimi, hata kama unazo lips. Lakini na vile vile ikiwa huna lips, hata kama una ulimi huwezi kutamka. Kwa hivyo kutamka maneno na kuzungumza na kujieleza ni mpaka uwe na vitu vyote viwili, ulimi uwepo, lakini na shafataini, lips pia ziwepo, ndo uweze kujieleza. Kwa hivyo walisanan wa shafatain, hivi hatukumpa ulimi sisi na hii midomo miwili ama lips hizi mbili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia wahadainahu an-najdain. Kabla tuje katika wahadainahu an-najdain, pengine mtu anaweza kuuliza swali akasema, hivi kwa nini kutajwe macho kusitajwe sikio? Kwa sababu sikio pia ni katika njia ya maarifa na kusoma. Watu wanasoma kwa kupitia kusikia. Mbona kumetajwa macho? Kumetajwa macho kwa sababu ya siyaki, kwa sababu kile kilichozungumziwa kabla. Mwenyezi Mungu asema ayahsabu allam yarahu ahad, anadhani kuwa hakuna anayemuona. Kwa hivyo kumezungumziwa nini? Ru'ya. Anadhani kuwa hakuna anayemuona. Kwa hivyo kumetajwa macho kwa sababu tayari kulikuwa kumezungumziwa swala la kuona. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kutaja neema ya macho na neema ya ulimi na lips, akatuambia alam naj'al lahu ainain wa lisanan wa shafatain wa hadainahu najdain, tukamwelekeza katika najdain. Najd katika lugha ya Kiarabu ni ardhi iliyoinuka, tofauti na Tahama ama Tihama ni ardhi ambayo kwamba imeshuka. Najd ni sehemu ambayo kwamba imeinuka. Hapa maulama wana kauli zaidi ya moja katika kufasiri Najdain. Kuna wale waliosema ni njia mbili, njia ya haki na njia ya batil. Njia mbili, njia ya imani na njia ya kufru. Ni njia ya kheri na njia ya shari. Ni njia ya manufaa na njia ya madhara. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuongoza mwanadamu kujua zote mbili, akajua hili la nufaisha na hili la dhuru, hii ni haki na ile ni batil. Wahadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Ama uelekezwa njia hii, njia sawa kupeleka peponi na hii njia mbaya kupeleka motoni. Sasa imma shakiran, imma atashukuru Mwenyezi Mungu afate njia sawa, wa imma kafura, ama atakufuru afanye njia ambayo kwamba ni ya makosa. Wahadainahu najdain. Kwa hivyo baadhi ya maulama wakatuambia najdain ni njia ya khairi na njia ya shari, njia ya taa na njia ya shahwa. Lakini hapa kunaweza kuja shubha. Mtu anaweza kusema njia ya shahwa, njia ya maovu kweli ni Najd. Najd tumesema ni ardhi iliyoinuka. Kwa hivyo yani njia ya taa afwan ni Najd, kwa sababu mtu katika kufanya taa anakuwa mzito. Mtu kuinuka kufanya ibada inakuwa ni kazi ngumu. Na Mtume ametuambia huffatil jannatu bil makarih huffatin naru bishahawat. Janna, pepo imezungukwa na mambo ambayo kwamba ni yenye kuchukiza, mazito. Mtu mwambie swali, funga, toa sadaka na nini, huwa uzito kwake. Lakini mtu ukimwambia njoo twende tukajivinjari, twende disco, sijui tufanye, tunywe pombe, tuzini, tufanye nini, huwa ni wepesi kwake.
Wa huffati naru bishahawat, Mtume asema nar ama moto imezungukwa na matamanio na shahwa. Kwa hivyo njia ya taa kweli ni najd, kidogo ni nzito kwa sababu kuna kupanda, lakini njia ya shahwa ni mteremko. Sasa inakuwaje zote ni najidaini? Maulama wanatuambia kilichozingatiwa katika njia ya taa, naam, ni njia ama vile kushika kwako ile njia katika kuifanya taa, ama ilichokusudiwa katika njia ya shahwa inakusudiwa ni kule ama ile adhabu, kiwango cha adhabu ambacho kwamba mtu atakachopata cha juu, ndio ikaitwa najd. Ama wengine katika maulama, tukimalizia sababu muda umeisha, bado tuko katikati ya sura, biidhnillah tutaikamilisha katika darsa itakayofuatia. Wengine katika maulama wakatuambia najdaini hapa ilikusudiwa ni maziwa mawili ya mama, kifua cha mama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akituambia wahadainahu najdain, tumemwelekeza yule mwanadamu katika kifua cha mamake. Yani anapozaliwa yule mtoto, basi anakuwa akiwekwa katika kifua cha mamake, wa moja kwa moja ananyonya maziwa kutokamana na ziwa la mamake. Nani aliyemfundisha? Nani aliyemfundisha kule kunyonya yule mtoto kama si Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwamba amemwelekeza Alhaq Subhanahu wa Ta'ala? Na inafungamana na walisana wa shafatain, kwa sababu ndivyo anavyovitumia katika kule kunyonya. Kwa hivyo baadhi ya maulama wametuambia najidain hapa inakusudiwa ni kifua cha mama ama maziwa mawili ya mama. Mpaka hapa tutakuwa tumefika nusu ya Surat Al-Balad biidhnillah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika darasa itakayofuatia tutamalizia nusu ambayo kwamba imebakia katika masomo adhimu ambayo kwamba tuyapata katika sura kama hii. Kwanza ni utukufu wa mji wa Makka na utukufu wa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, lakini na vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuonesha kufra aliyokuwa nayo mwanadamu katika kukataa haki na kukataa neema ambazo kwamba ameneemeshwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana innahu waliyyu dhalika walqadiru alayhi. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.